Hivi kusema kwamba tumepigwa na kitu kizito, wao wanakuwa wanamaanisha nini? Yaani kwa tutasikia tu tumepigwa na kitu kizito sana. Sababu uzito unakuwa ni wa kilomita ngapi? Kilomita 6, kilomita 8 au kilomita 20. Kwa hivi ndio vitu vya msingi kuweza kuvijua. Basi sawa, tuachane na hayo maswala, tunakutana tena kwenye chimbo letu sisi la kijanja kila siku hapa. Sauti ya Lunyamadizo Mliuka, na nimeweza kufungua page ya Twitter natumia Elo Mliuka. Kwa kwenye ulimwengu wa Twitter unaweza kunipata huko, ulimwengu wa Instagram ni dizo_click, na ulimwengu wa kitabu sura au unaweza kusema Facebook natumia jina la Dizo Click. Leo ni Novemba 2 mwaka 2021, ambapo mwaka 2021 tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa kuwa tupo wazima, na kwa wale ambao afya zao kidogo hazina matatizo, naombea heri ili Mungu aweze kuwafanyia wepesi, waweze kurudi kwenye afya bora, wawe na afya njema ili waweze kuendelea na majukumu ya kuendeleza gurudumu la nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu maendeleo ni mimi na wewe. Kwa hiyo ukirudi kwenye afya bora, endelea kufuata ule ushauri wa daktari pamoja na kuendelea kuomba dua. Tunajua dua ni vitu vya msingi sana. Sasa leo bwana, kwenye chimbo tunaanza kuangalia, tuna Spoti Xtra na Mwanaspoti. Tuna Spoti Xtra na Mwanaspoti. Tukianza na Mwanaspoti hapa kwenye chimbo, wao wanasema kwamba habari kubwa, anasema njooni muhesabu, njooni muhesabu. Pana kikosi pia cha Yanga ambacho kimewekwa hapa. Kuna Diarra, kuna Juma, kuna Job, kuna Mwamnyeto, kuna Kibwana, kuna Bangala, kuna Aucho, kuna Moloko, Faisal, Yakuba pamoja na Mayele. Halafu formation ni 4231 ndani ya Mwanaspoti. Ligi Kuu Bara, Yanga Sport Club vs Ruvu Shooting ni leo Jumanne muda saa 12 jioni uwanja kwa Mkapa. Hapa habari nyingine kwamba inasema Simba, kocha Simba nusu bilioni, Babra atamba wako makini. Simba wamepania atue baada ya mechi ya Namungo kuanza kazi. Alafu pana habari nyingine anasema kwamba Aucho asema makombe yanakuja. Aucho asema makombe yanakuja. Pana msimamo hapo top 6 ambapo Yanga wanaonekana nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 12, Polisi Tanzania nafasi ya pili wakiwa na pointi 10, Dodoma Jiji nafasi ya tatu wana pointi 10, Simba nafasi ya nne wana pointi 8, Kagera Sugar nafasi ya tano wana pointi 8, alafu Mbeya Kwanza ya Mbeya hiyo ipo nafasi ya sita ikiwa na pointi 7. Hiyo ni ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Habari za ndani ambazo zimepewa kipaumbele kwenye gazeti la Spoti Xtra, gazeti la Spoti Xtra ambalo nakala yake ni shilingi 500. Unaweza kupata gazeti lako la Spoti Xtra kwa shilingi 500 ambalo lipo mtaani mezani pale, unaweza ukalipata. Wao wanasema kwamba Spoti Xtra Jumanne, habari kubwa inasema kwamba GSM yafanya kufuru Yanga. GSM yafanya kufuru Yanga. Naona habari picha ya wachezaji wazawa wote hapa watatu pana yupo Dickson Job ambaye ni beki na hodha wao Bakari Mwamnyeto, yupo na Kibwana Shomari mzee wa kumwaga maji ndani ya Yanga. Alafu pana ratiba hapa, Yanga vs Ruvu Shooting leo Jumanne uwanja wa Mkapa. Anasema kwamba mastaa wote wanunuliwa magari. Kwa hiyo kwenye hii GSM yafanya kufuru Yanga, mastaa wote wanunuliwa magari. Ni ndani ya gazeti la Spoti Xtra Jumanne. Moloko ampoteza Kisinda Yanga. Anaambiwa Moloko ampoteza Kisinda Yanga, ni ndani ya gazeti la Spoti Xtra Jumanne. Na pia pana habari ya sifa za kocha mpya Simba hizi hapa. Sifa za kocha mpya Simba hizi hapa. Kwa kuweza kupata sifa za kocha Jipatie nakala ya gazeti la Spoti Xtra. Na pia wanasema kwamba jina la kocha wa Neymar limo ndani, jina la kocha wa Neymar limo ndani. Pia unaambiwa kwamba kuna zawadi bure, jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Kwa hakuna mambo ya kuwafanya, na ukipata gazeti la Spoti Xtra utajipatia gazeti kitabu cha mtunzi namba 1 Afrika Mashariki na Kati, Eric Shigongo. Kwenye upande wa habari za kimataifa, gazeti la Mwanaspoti wao wanasema kwamba piga chini Spurs ya mfuta kazi kocha Nuno Espirito Santo. Spurs ya mfuta kazi kocha Nuno Espirito Santo. Kichapo mabao 3-0 waliofungwa nyumbani na Manchester United yamechochea kufukuzwa kwake. Manchester United iliwanyoosha bwana, iliwanyoosha mabao 3 Spurs. Ndo maisha hivyo, wanasema maisha. Sasa tunasogea na wana hapa, tukishasogea kwa wana kina Mwamba wa Kaskazini, Joh Makini, AY, washikaji hawa sana wa Tanzania ambao wanafanya vizuri kwenye kazi ya muziki. Vimane on the beat naye pia ni miongoni mwao, alafu huyo mwingine ni Chikizi. Okay, tupo nao hapa ndani. Ukichukua gazeti la Spoti Xtra kwenye habari za kimataifa wanasema kwamba Manchester United yamfukuzisha kazi Nuno Spurs. Manchester United yamfukuzisha kazi Nuno Spurs. Alafu Leicester City 0-2 Arsenal. Anasema Lampard amkuna Arteta. Lampard amkuna Arteta. Alafu pia kuna habari nyingine anasema Liverpool isajili kiungo. Liverpool yaambiwa isajili kiungo. Na pia pana habari nyingine anasema ligi ya mabingwa Ulaya kazi kazi. Ligi ya mabingwa Ulaya kazi kazi. Ni ndani ya gazeti la Spoti Xtra au Jumanne na sio ikiwa ni Novemba 2. Sera yao inasema Spoti Xtra ni uhondo tu. Alafu pia pana habari nyingine wanasema kwamba Sport mechi kali UEFA Live. Kuna mechi kali za UEFA Live leo Jumanne. Ratiba imetoka, ipo hapa kwa kupata ratiba ya mechi kali ambazo zitachezwa leo za UEFA. Jipatie gazeti la Spoti Xtra Jumanne kwa shilingi 500. Na pia kuna habari nyingine ambayo ni kubwa inasema kwamba mabosi Simba wavamia vyumba vya wachezaji, tamko zito la tolewa. Ni ndani ya gazeti la Spoti Xtra Jumanne kwa shilingi 500 tu. Nakushukuru wewe ambao ulikuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Ni Dizo Click. Tulikuwa tuna hii Spoti Xtra. Usijali, kila la heri na uwe na siku njema.